Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku nyingine ya kipindi chetu hiki cha Jamvi la Leo, na nakukaribisha wewe mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Jamvi la Leo. Ila leo tumeangazia na kusimamiwa na Kangaroo Entertainment Media ambaye ndio kameraman wetu na kuturushia kipindi hiki. Kwa mengi zaidi unaweza ukamtafuta katika namba zitakuwepo hapo, ili kwa kukamata video na wewe picha au sherehe yoyote uko nayo ni aula, na utaona uzuri wake jinsi anavyokukamatia na utapenda. Karibu. Leo niko na kiongozi hapa ambaye anaweza akajitambulisha ili tukamfahamu na kuendelea katika vipindi vyetu au mada yetu katika siku ya leo ni katika kuelimisha jamii na athari ambayo inapatikana kwa mabinti zetu na vijana wetu wanaharibika mapema, na binti zetu hubeba mimba wakiwa katika umri mdogo wa miaka 18 mpaka miaka 20, wengine hata miaka 16. Kwa hiyo hiki ni kipindi tutakuwa nacho katika siku ya leo, na leo niko na mgeni rasmi ambaye ni kiongozi wetu, ni kiongozi ila katika utambulisho atatufahamisha yeye ni nani ili tuzidi kumfahamu zaidi na mengi zaidi. Mike namrushia yeye. Karibu kiongozi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Samahani kwa mchoko na kwa kusumbua siku ya leo.
Ya, asante sana. Thank you so much.
Tulitaka leo utusimamie katika kipindi chetu hiki na kutuelimisha zaidi, ila kabla hatujaendelea, tunabidi ututambulishe, ujitambulishe wewe ni nani ili tukufahamu zaidi.
Na mimi naitwa kwa majina wananiita Ibrahim Kabongo wa Kabongo, lakini nafahamika pia vile vile kwa jina la Bwana Janta Manta. Ni mmoja katika vijana wenye kujituma hapa mji wa Denver, Colorado, USA.
Naam.
Ni msimamizi wa Colorado Muslim Swahili Society.
Mashaallah.
Mwanzilishi wa Venice Enterprises ambayo tunafanya driving school, taxi service, immigration service. Kwa kila chote ambacho unahitaji, mlango wetu uko hapa Mengo House.
Mashaallah. Kwa hiyo mtu samani, mtu akitaka kuja kunani visa ya kutoka sehemu yote anaweza anakuja.
Na pia vile vile ni kila kitu, ukitaka visa kutoka sehemu yote anakuja kuvisit, especially katika kipindi hichi cha World Cup tuna visa nyingi sana za visit, na pia vile vile ukitaka kumleta ndugu yako.
Naam. Mashaallah. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni fursa yako na wewe popote pale ulipo duniani, Venice Enterprise iko kwa ajili yako kwa kukatiwa visa na kutafutia processes ili kuja kuona World Cup inakuja katika mwaka huyu.
Enterprises. Kabisa. Kabisa.
Naam.
Ndio, na wakipenda kutuvisit, website yetu iko pale ni www.venicenterprise.com. Na pia vile vile of course, katika familia yangu ambao kwanza ni salimu sana ya Umoja of Africa, pia vile vile ni president wa Umoja of Africa qui est la plus grande communauté des Africains vivant aux États-Unis d'Amérique, hapa Colorado ndo kwenye headquarter iko. Naam, nishukuru sana kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza kujitambulisha na kuongea katika jamvi la leo.
Naam. Karibu sana na tunafurahi katika utambulisho, na maana umemfahamu ni mtu mzito tuko naye katika jamvi letu hili la leo.
Asante. Asante.
Bila kuchelewa, bora tuingie katika mada zaidi moja kwa moja. Na kwa sababu tuko na kipindi chetu ambacho ni kipindi cha Jamvi la Leo, na katika mada ambazo tuko nazo ni katika mada ya kuonesha athari ya watu ambao wameangamia na wamedumbukia katika mapenzi.
Ndio.
Kwa hiyo mada yetu hii tutaangazia sana kulingana kuwajadili watoto wetu na watu ambao wanafata mkumbo wa kuathirika na athari ya ubongo katika mapenzi. Kwa hiyo hii ndio mada yetu katika siku ya leo, kwa sababu kuna history ambazo ziko, mtu anasimama na anasema mimi ni kama vile Jack na Rose au kama Romeo na Juliet, ni bingwa wa mapenzi.
Yaani bingwa hivyo. Ni kweli.
Lakini palikuwepo wabingwa wa zamani walikuwa mpaka wametajwa ndani ya vitabu na mpaka wengine wamewaita wasazi wajinga wa mapenzi.
Kina Samson, Suleiman.
Ushaona kama Kais alikuwa ni mjinga wa mapenzi, ameitwa kwa ajili ya kumpenda Leila.
Sawa sawa.
Lakini pia ni jambo linaathiri jamii leo hii. Kijana anaacha hata masomo, Kijana wa binti wanatoka masomoni, wanaacha na familia, wanakimbia, wanabebeshwa mimba.
Ni kweli.
Kwa hiyo hii athari ndio tunaitaka tuiongelee. Kama wewe kiongozi ambao uko hapa mbele yangu kwa sasa, wewe ni kiongozi wa Umoja wa Afrika, pia ni msimamizi na mwanzilishi wa taasisi ya Venice ambayo inashughulikia na masuala ya driver license, inashughulikia masuala ya tax return vyote.
Ndio. Taxe vile vile, tuko na immigration service hapa. Kweli.
Kwa hiyo yani kama vile mlezi sasa. Kwa hiyo kama mlezi tunataka utupatie kwa ufupi hizi athari, kwa nini hali inatokea hivi mabinti.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa mfano hapa Colorado kuna mabinti zaidi ya 10 hivi sasa ni wajawazito, wengine wamehama state. Kama we kiongozi wa Umoja wa Afrika unawasimamia, unatuambiaje katika hii athari imekumba jamii yetu hapa Colorado?
Kwa kweli ni kushukuru sana sana kwa kuweza kuamsha mada kama hii, kwa kuwa mwisho wa siku unajua watu wanadhani ya kuwa ni jambo la kawaida.
Naam. Na ndio kabisa.
Watu wanadhani ya kuwa ni jambo la kawaida kufanya nini, kuweza kukosea jamii, unaona, wala kujikosea wala kuweza kukosea kimaisha. Kwa kweli kosa linakuaga, lakini kosa isiwe kosa mpaka pale itakaporudiliwa hiyo kosa.
Ndio. Ndio.
Tumekuja katika nchi hii kuja kutafuta, lakini pia vile vile tuna maadili yetu na tuna namna na gisi ya kuishi. Tunajua umri, miaka, mapenzi.
Ndio.
Mwisho wa siku même si on l'évite, hata tuseme tuipinge itakuwa. Yani ndio maana Wafaransa wanakuambia l'amour est partout, l'amour est partout tu passes. Donc ni mtu kuwa na maelekezo, ni mtu kuwa na muonesho kwa mentor.
Ndio.
Inaweza kuwa ni kaka amesha kukulia kimaisha, inaweza kuwa ni mzazi, ni dada amesha kukulia kimaisha, nakwambia ili usifanye, alafu mwisho wa siku ukajikutana we tena.
Ndio. Ndio.
Watoto sana sana vijana hapa hatuna ile capacity ya kuweza kupokea mashauri, lakini sio kosa vile vile ya vijana. Wazazi pia vile vile wengi wao hawana ile capacity ya kuweza kutoa tena shauri, yani hauna ule uzito sana gisi ulikuwa unatoa shauri kule nyumbani.
Kwa hiyo hapa kitu samahani, lakini nikiongezea hapo kitu ambacho kinachokosekana kwa sasa katika nyumba nyingi za familia ni baba au mama wa familia hawana ushauri kwa watoto wao.
Ndiyo baba. Ndiyo, unajua Marekani ni liberte. Marekani inajidefine sana kukuwa ni nchi ya nani yenye iko na democracy, ni nchi yenye iko na uhuru, iko na freedom.
Yaani mtoto anaweza kuwa uhuru kwa kila kitu.
Sasa katika hiyo freedom sisi wageni tunadanganywa. Unaambia kwa uko una freedom miaka 16 unaweza ukafanya kenye unataka, unaambia kwa una freedom hata mzazi wako hawezi akakwambia kitu.
Ndio. Ndio.
Lakini unajikutana wale wale ambao wanakufunza ile freedom, watoto wao hawafanyi kile kitu. Kwa nini hawajafanya kosa kama ile? Ni kwa kuwa wametayarishwa kwenye ile freedom. Lakini wewe unatokea kwenye mazingira ulikuwa unapigwa fimbo kwa kukatazwa, ulikuwa unamakiwa kwa kukatazwa, ulikuwa unanyimwa chakula kwa kukatazwa.
Ndio.
Unapofika hapo unajikutana chakula bure, kula bure, kulala bure, nyumba hata mwisho wa siku wewe mwenyewe unaweza ukaijipangia na ukaendelea unafanya uhuni wako na ukaona ya kuwa kama ni kawaida. Kwa hiyo hiyo ndio inaharibisha vijana wengi na familia nyingi, ni kuelewa hiyo freedom.
Kwa hiyo
Nitaitumia aje? Mimi kama mzazi kwangu pana freedom, lakini nitaweza aje kuimplanter mibeko ambayo inaita ni sheria, naziwekaje nyumbani kwangu ili mwisho wa siku hii freedom isiharibishe. Take example ya community za Waafrika na Black African American, wengi ni masingle mother, wengi ni wavuta bangi, wengi ni mahomeless.
Ndio. Ndio kabisa.
Why is that? Because ile freedom ilipofika kwa sisi watu weusi tumefanya tume overuse. Tumeona ya kuwa naweza nikaishi na mwanamke leo, kesho nikatupa na nikaishi vizuri.
Wakati panika vizuri.
Au mwanamke naye aliona naweza nikaishi na mwanaume miaka 2 nikiwa na pesa yangu, nikijitumikia, nikipata mshahara, mwisho wa siku sihitaji yule mwanaume juu niishi, nahitaji ni watoto wangu, nipate msaada wa government, niishi vizuri. Kwa hiyo ndio maana unajikutana at 16 years old anaweza akakuwa na mtoto na akaendelea naishi bila kuona madhara yenye yatakuja kesho kwenye maisha yake.
Naam.
Lakini mzungu wa 16 years old anajua naweza nikapendana, lakini mwisho wa siku I need a career, nahitaji nisome, nahitaji nikuwe mtu.
Ndio.
Na hiyo ndo tatizo ya hiyo freedom inayotuharibikia community na familia zetu.
Kwa hiyo athari ambayo iko hapa na majanga kubwa tuko nayo kwa sisi community zetu za Kiafrika na mabinti zetu mpaka kuharibika, vijana wetu kuharibika, kuingia katika madawa ya kulevya ni kwa sababu ya freedom.
Ndio. Ndio. Correct.
Kwa hiyo freedom ndio inatuma hili.
Correct. Ndio.
Kama wewe kiongozi unaweza ukatushauri ama ukashauri wazazi wenye kuwasimamia vijana hao nini, kitu gani unaweza ukatupresent kwetu sisi katika Shauri.
Kitu cha kwanza kenye mzazi unapasha kuwa mzazi, no matter what, unapasha kuwa mfano bora kwa mtoto. Yaani mtoto anatakiwa awe inspired, awe inspire na weye.
Ndio.
Maanake mtoto anatakiwa akuone weye, aseme nataka niwe kama baba yangu.
Ndio.
Na mtoto asikae akisema sitaki niwe kama baba yangu. Weye mama unatakiwa uwe mfano ambao mzazi, mtoto akikaa kesho anasema I wanna be like my mom. Nataka niishi kama mama. So pale inakuwa ni somo sasa la tatu. Somo la tatu ni kwenye mazingira yenye unamtayarishia mtoto.
Ndio.
Unajikutana mazingira yenye ya mtoto hauyafuatilie. Wewe mama uko kweli na uko mzazi bora. Wewe baba uko mzazi bora.
Ndio.
Lakini mazingira ya mtoto sio mazingira bora. Mwisho wa siku unakutana mtoto ilikuwa ni mbegu nzuri, ilitokea kwenye familia nzuri, lakini mazingira inaiharibu.
Ndio.
Mazingira ni ya watoto wenye wanaposti hivi, wanacheza hivi, wanaenda party kama simesema party leo, party kesho. Na wewe mwisho wa siku haukontrol mtoto, haumwamakie mtoto, unamuogopa mtoto.
Kuna
Kwa hiyo mzazi, samani mzazi ni mtu mwenye anapasha kuwa mfano na anapasha kuwa toujours yani anapasha kuwa toujours pale mbele ya mtoto kumwambia hiki sio kizuri.
ndio.
Na kujua jinsi ya kumtibu kwa maneno ya kumwelekeza na sio ya kumkomoa. Ukifanya hivi nitakuonesha, ama toka uende uishi kwako. Mimi sikutaki tena kama mtoto wangu. Mtoto kweli atatoka na ataharibikiwa.
Ndio.
Nenda ufanye kazi miaka 16 years old, sio vibaya, lakini mwisho wa siku kama haucontrol hiyo budget wala haumfunzi kisi ya kuchunga franga, atanunua mapombe, atanunua madawa ya kulevya.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi unatakiwa uwe mfano, na kukuwa mfano hauwezi kuwa mfano bora kwa mtoto wakati wewe kwanza kama mzazi uwe na madam mke wako hakuna maelewano.
Kwa hiyo hapo mzazi kwanza unatakiwa wewe uwe ni bora zaidi ya mpaka mtoto akiona mimi nikifanya hiki babangu ni bora na anaaminika, anasimama vizuri.
Ndio. Swadakta. Swadakta.
Lakini kuna athari kubwa sana hapo kwa watoto, kwa sababu katika kauli ya mwanzo ulisema freedom, huyu uhuru ambao watoto wako nao hapa ni sababu ya kuharibika.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kauli ambazo mtoto anakuwa nazo, anasema nitafanya chochote nachokitaka, chenye utanisimamia we ni mzazi wangu, sintokataa, lakini mimi nitafanya chochote. Katika chochote ambacho anafanya, ukimziwia anaweza kupiga simu polisi, eti una mshika vibaya.
Unajua Sheikh Ahmed, unajua Sheikh Ahmed, unajua Sheikh Ahmed, hiyo freedom haiko kwa watoto tu, hata sisi wazazi, hata sisi watu wazima, hiyo freedom ni kitu kimetutawala sana.
Vipi hili swali? Naam. Ndio.
Unakutana umefika hapo kuna miaka 30, 35, baba unakuwa stylist, unakuwa saper, unaona, unakuwa sapologo.
Ndio.
Unakutana baba ni mzazi kabisa. Afrika alikuwa hana hata chembe cha kusema, yani anavaa kwa kujiheshimu. Lakini unajikutana hapa baba ndo mwenye anakuwa stylish, baba ndo mwenye anakuwa veste za mpya zisimkosee.
Ndio.
Sasa hiyo na wewe vile vile ni nayo tayari pasha kuwa ulevi wa freedom.
Ndio.
Umeshavuka mipaka, umesha nini, umeshalewa sifa. Na mtoto naye katika ile 16 na yeye kule atanunua bling bling, atanunua kama msanii, unaona, atavaa pocket, mwisho wa siku atafanya nini?
Ndio.
Ataweka dreads.
Ndio.
Unamwambia no, ni freedom. Kama wewe mzee wangu unaweza ukafanya kitu kama hicho, unaweza ukapiga abakosi ukuwe styliste saper, na mimi naweza nikafanya nini? Na mimi naweza nikakuwa tu kama gangster America.
Ndio.
Siko gangster kwa kutumia mabunduki, lakini niko gangster kwa ku style za kidreads, kwa kuvaa sijui nguo za kiajabu ajabu. Lakini wewe baba ukikuwa mtu mwenye kukumbuka, bwana, mimi muonekano wangu kwanza unatosha kuwa funzo kwa mtoto.
Ndio.
Alafu muonekano wa mtoto unatakiwa ni ucontrol. Wewe baba ukijua kwa bwana, mimi japokuwa sherehe, lakini kwenye sherehe sio kila sherehe mimi baba niwe ndani. Tizama mababy shower, tizama maharusi.
Ndio.
Hapo unajikutanaga na harusi za wanawake wa baba wamo, na harusi za watoto, na birthday ya mtoto wa mwaka moja wa baba wa mama wamo.
Baba wa mama wa aga.
Yaani unajikutana pako ile melange de culture.
Na.
Na culture sasa watu wanaicombine vile, haujui tena nafasi yako kama mzazi, hapa sipashe kuzogea.
Na.
Hapo kitendo kinapofanyika, imani watu wawili wameshirikiana. Ni kusema palikuwa malezi mbili mabaya, palikuwa familia mbili mbaya.
Ndio.
Pamekuwa familia mwanaume ilikuwa mbaya na familia mwanamke yenye ilikuwa mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye malezi ya wale watu wote wawili ambao ni sexe masculin na feminin, wote wanatakiwa wafunzwe. We mwanaume ujue limite yako wakati uko kijana, hiyo umri sio umri wa kuchezea wanawake.
Na mwana. Ndio.
We mwanamke ujue ni limite yako, huyo umri pa nafasi yenye unapasha kuwa na limit, usichezewe sana wala usichezewe tu na wanaume. Kwa kuwa ukifanya hii hasara yako we mwanamke itakuwa ni hii.
Na.
We mwanaume ukifanya hivi hasara yako we kama mwanaume utaenda kwenye child support, Utakuwa unaanza kuitwa baba wa mtoto mwenye uonage. Mwisho wa siku maisha yako yataharibishwa na hautajua gisi ya kujicomporter kwa kuwa haujakuwa tayari kwenye tendo ama jambo kama hilo.
So, shukrani sana kiongozi kwa kuwa nasi katika siku ya leo katika kipindi hiki cha Jamvi la Leo.
Shukuru sana, shukuru sana, asante.
Jamvi la Leo liliangazia katika athari na maisha ya wabinti zetu na vijana wetu ambao wanaopitia katika mateso na misukosuko ya maisha hapa Amerika. Hususan wengi wao hubeba mimba wakingali watoto wadogo, na wengine wanabebeshana mimba wakingali katika umri mdogo, mathalan katika umri wa miaka 16 mpaka 17, 18 hadi kufikia umri wa miaka 20. Ina maana binti anakuwa ameshakuwa na mtoto mwenzake. Hiyo ni athari kubwa sana na inakumba community zetu za hawa wanaotoka Afrika na kuja hapa. Kwa hiyo kipindi chetu hiki, kama una lolote lile la kuandika comment na ushare na wengine, na tunashukuru sana kwa